Jeshi la Polisi nchini limesema hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi kwa kufanya vitendo vya kihalifu ambavyo havikubaliki. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa Jeshi la Polisi Naibu Kamishna wa Polisi DCP David Misime amesema Februari 21, 2024 huko mkoani Manyara, wilaya ya Babati, katika eneo la Magugu, wananchi walifanya vurugu na kufunga barabara wakishinikiza Jeshi la Polisi liwakabidhi mtuhumiwa aliyekuwa akituhumiwa kumbaka kisha kumuua mtoto wa miaka 7. Pia DCP Misime amesema Februari 27, 2024 mkoani Tanga katika wilaya ya Korogwe eneo la Msambiazi, waendesha bodaboda waliteketeza kwa moto basi la kampuni ya Sai Baba linalofanya safari zake Dar es Salaam Arusha baada ya basi hilo kumgonga dereva bodaboda ambaye alifariki dunia. Amesema Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa baadhi ya watu wanaojichukulia sheria mkononi kuacha tabia hiyo ambayo ni kinyume cha sheria na ukiukwaji wa misingi ya haki za binadamu. Ameongeza kuwa kitendo cha kuchoma basi kimedhuru haki za watu wengine ambao hawakuhusika na tukio hilo la ajabu. Msemaji wa jeshi hilo amesema jeshi la polisi linatoa wito kwa baadhi ya waendesha pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda kuacha tabia kujichukulia sheria mikononi. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Februari 27, 2024 mkoani Tanga, wilaya ya Korogwe, eneo la Msambiazi, waendesha bodaboda waliteketeza kwa moto basi la kampuni ya Sai Baba linalofanya safari zake Dar es Salaam Arusha, baada ya basi hilo kumgonga dereva wa bodaboda ambaye alifariki dunia. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa baadhi ya watu wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi kuacha tabia hiyo ambayo ni kinyume cha sheria na ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Kitendo cha kuchoma basi kimedhulumu haki za watu wengine ambao hawakuhusika na tukio hilo la ajali, kwani mali za abiria zimeteketea kwa moto na wameingizwa katika hasara kubwa na pengine wamerudishwa kwenye umaskini. Pia basi lililochomwa moto na kuteketea limemuingiza mmiliki kwenye hasara kubwa, lakini kilichokuwa kinatakiwa kifanyike ni kusubiri vyombo vinavyosimamia sheria vichukue hatua dhidi ya dereva wa basi hilo kwa mujibu wa sheria za nchi na si vinginevyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.